Asante sana. Kwa majina naitwa Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Asante sana tena. Mimi nataka niongee kuhusu Kenya yetu hii, na mimi ndio mimi ni kijana lakini napita kijana, nimetoka kwa Gen Z. Mimi nataka ni address wa Kenya. Bwana, sisi wa Kenya wote tuangalie vile tutatengeneza maisha yetu. Mimi sikudanganyi ndugu yangu, tutaabudu mtu na watoto waendi shule. Mtu anasema ya kwamba ati SHA inafanya kazi, sijakataa inafanya kazi, lakini inafanya kazi. Mbona juzi mimi sahii niko na mgonjwa hospitali, wananiambia ati network ni mbaya. Sasa mimi naomba serikali watengeneze network ya SHA kwa sababu mimi kuna kitu nimeanza kuogopa, nikigonjeka naweza kufa anytime. Alafu we unaabudu president, sijakataa, lakini Raila alipea president watu kutoka ODM watu wanne wafanye kazi. Saa hii najua president kesho tutakuwa naye Kisumu kukutana na maleaders wa Wajaluo kutoka Luo Nyanza. Unanielewa ndugu yangu? Tuseme ukweli, hatujakataa. Mimi nasemanga Yesu lawyer, Ruto ndiye alifanya Raila akakuwa prime minister, lakini saa hii kitu kama iendi vizuri inastahili tupige kelele ndio irudi kwa barabara, sio kila saa unasifu na kuna mali iendi vizuri. Mheshimiwa, kuna mali haiendi vizuri, kuna mali haiendi vizuri. Mimi nilikuwa nataka niseme hivi, ongea na hao watu. Mimi napiga kelele kila siku, ongea na hao watu wafanyie watu kazi. Saa hii poles zimeanguka, Siaya County poles za stima zimeanguka, zimelala chini. Saa hii mvua ikinyesha, stima inashikana tu hivi, watu wanakufa kwa barabara, na watu wakikufa watasema we serikali yako ndio imeua. Kwa sababu gani? Mwenye amesimamia hiyo idara ni mtu wetu kutoka Ugunja, na yeye sasa afanyi kazi. Unaona, afanyi kazi, afanyi kazi. Na ukisema wanatuma, wanakupigia simu, wanakutisha. Bwana, sisi tulizaliwa na tutakufa siku moja. Hata sasa naweza toka hapa na napata ajali na naenda. Sasa inastahili tuweke Kenya mali iliyofaa. Mimi nawaambia, mimi naambia pia Wandayi, bwana, angalia vile unapiga simu nyumbani, hizo poles zisimamishwe. Watoto wanaruka stima hivi wakienda shule, na wewe huko, na unajua mvua imeshaka, mvua inanyesha, poles zinaanguka na stima. Sasa hatutakubali bwana, hatutakubali, hatutakubali. Fanyia wananchi kazi. Na mimi nasema ya kwamba watu wa ODM wenye wako kwa hii serikali, kula kabisa, kwa sababu mbele hatujui, mbele ni mbaya. Nani atakwambia pia Wandayi utarudi kwa hiyo post? Watu ni wengi Kenya hii. Mbadi, nani atakwambia utarudi kwa hiyo post? Watu ni wengi Kenya, kwa sababu mko hapo na wengine pia wako kando wanalia, wanataka hiyo post. Sasa usipofanya kazi hautarudi hapo. Sasa fanya kazi bwana, fanya kazi, fanyeni wananchi kazi. Hiyo kitu ndio mimi nalia, kwa sababu usipofanya kazi utadilivia president wako. Mimi nataka kuambia Wakenya kwa nini nalia. Hawa Wajaluo kila siku, ile last ile election walisema ya kwamba ati kura ililala 700, tukashindwa na kura 200,000. Saa hii Wajaluo wamekataa kuchukua ID. Hata tembea hapa, sema tu panga laini ukiwa na ID na kupea 2,000, utaona kila mtu ananyoro ati aliwacha nyumbani. Chukueni ID, huwezi sema tu tam na una ID. Nyanza hakuna ID. President, toa oda watu waende wachukue ID. Idadi yetu bado iko chini. Hakuna haja usafishe mtu ati tuko na ID. Hakuna. Hebu angalia Siaya County. Saa hii idadi iko chini. Pia Bwana Tandi alileta ile kitu mara moja tu, na najua kuna pesa alificha mingi, anaenda anapeleka huko Alego, watu walijaa, watu 16 ndio walichukua nini, walichukua ID. Hiyo kitu ikaisha hivyo. Tena wakapeleka Ugunja watu 20 ikaisha. Pesa ya serikali wanaweka kwa mfuko, wanakimbia nayo kwa chopa juu, na president anataka ID ndio watu wapige kura.
Ndio maana mimi nakwambia Bwana Rais, Wajaluo ni Wajaluo tu, ni wale wale. Siku yenye utatangaza huko, ukitaka ID unachukua ID na unapeana 10,000, utaona Wajaluo wote watakuwa hapa. Au hiyo tu, hakuna ID Luo Nyanza. Na kama ni uongo, ndugu yangu, 2027 ndio hiyo, utaona idadi itatoka ngapi. Bwana, leaders wa Luo Nyanza, chukue, ambieni watu wachukue ID na wapige kura, na wapige kura. Mimi najua kitu yenye nasema, ndugu yangu, mimi najua kitu yenye nasema. Hao watu wenye wanasema ati oh tu tu tu, ambia hao watu wachukue kura Kisumu, Siaya, Homa Bay na Migori, watu wachukue ID. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka niongelele. Narudi kwa hii mada. Mimi nasema ya kwamba bwana, sisi Raila alituacha kwa broad base, sijakataa, lakini kuna wakora wengine hapa kwa ODM wanapenda pesa. Kuna wakora hapa kwa ODM. Raila alituacha kwa broad base. Mimi ni mtu wa broad base. Alituambia ya kwamba tusaidie mheshimiwa rais, lakini kuna wakora wengine wameshakuja hapa wanaharibu hii party. Kwa sababu gani? Sasa hii mimi nasikia ati Joho huko Mombasa anataka kulaunch party yake na alikuwanga mtu wa ODM. Kuna wakora hapa ndani ya ODM na tutakubali. Unaona hiyo maneno? Ndio maana hii ODM msipochunga itaenda mara nne. Kila mtu anataka nini? Party leader. Kila mtu anataka party leader kwa ODM. Na nyinyi mnaona kila siku hii kitu inafanyika. Joho anataka, mwingine pia alisema huko Siaya, Orengo ni gavana yangu, anataka, anasema yeye ndiye ametosha. Oparanya pia anangoja tu aweke Biblia chini hii ile ya kazi, aseme yeye pia ametosha. Sasa tunaenda wapi? Mtafanya Oburu kuwe na stress na ule jamaa miaka imeenda bwana, msiue ndugu yetu. Mimi nasema ya kwamba kwa sababu natoka Siaya County, ODM wakae chini watengeneze, kwa sababu hakuna vile mnataka deputy president na ODM iko mara nne, na hii yenye imebaki kuna tu watu miaka imeenda, Gen Z wote wako na kina Sifuna huko, wako kwa barabara. Sasa wenye wamebaki huko miaka 50 ikienda ndio wamebaki pande hii. Mtengeneze ODM ikuwe moja, ndio mkae na Ruto chini kama mnataka deputy president. Hatutakubali hii kitu inafanyika. Gen Z yote kesho inaenda Narok, na utaona wale ni watu wa ODM pia. ODM iko mara ngapi? Na Joho pia anatengeneza yake Mombasa. Sasa ODM iko mara ngapi? Alafu mtu anasema wanataka pao. Pao utatoka toa wapi?
Hawana ID.
Pao utatoa wapi na una watu nyuma yako? Ruto anaangalia hii kitu anasema nyinyi mnataka pao na juzi ijakaa Oscar Sudi aliwajibu ati nyinyi mnataka deputy na kuna watu nyuma yenu. Sasa mimi kama mtu wa ODM naambia Oburu party leader, kaa chini na hawa watu wote, tengeneza chama ikuwe strong. Hata Wanga ukisema inatoka sijui River Limpopo mpaka wapi, hiyo nitakubali, lakini unasema ati ODM watu ni wengi, na saa hii nikiingia kwa ile data watu karibu milioni 1 wameshahama ODM. Bwana, tunaenda mawindoni, tukae pamoja, na la sivyo wacha kusumbua Ruto, wacha Kindiki kuwe deputy, sisi tupangwe kwa magavana na hizi inaitwa nini, ambassador ya kwenda huko nje. Hiyo tu ndio kazi ya ODM itapata, kwa sababu hatuko strong, hatuko strong.
Waambie bwana kwenye moyo.
Oburu, tengeneza party yetu. Mimi nakuomba ndugu yangu, wewe umekuwa seneta wangu wa Siaya County, tengeneza party, bado haijaenda sana. Kaa na watu chini, ambia watu mimi niko hapa, lakini tunakaa chini tutengeneze hii chama, chama ikuwe strong, ambapo tukifika kwa meza tunataka kitu yenye tunataka, tunapata kitu yenye tunataka. Lakini vile pande ingine iko Mombasa, pande ingine wakina Sifuna wanaenda naye, pande ingine iko hii, ndugu yangu, hatutapewa hata waziri raundi, hatutapata hata waziri ya kuangalia tu miti hivi, hatutapata, hatutapata. Sasa mimi nakuambia Oburu, umesikia, na hii video ikufikie.
Waambie Wakenya.
Kaa chini na watu wa ODM, kaa chini na watu wa ODM. Na niliona mchezo, si umeona wamekuletea Winnie hapo, ndio deputy. Sasa ukiteleza sauri yako, wewe huko na tumeweka Gen Z hapo, tumeweka Gen Z hapo, ukiteleza sauri yako. Asanteni sana Wakenya.